Naendelea kusisitiza, ili maisha yako yawe mazuri, kile kipindi cha kustaafu, lazima huku chini uwe na background ya biashara. Itakusaidia sana sana sana. Sio umetoka kazini tu hujui lolote, unaanza kununua mashine ya kusaga kupeleka kijijini wakasage, watu kule wanatumia vinu. Mwisho wa siku huoni hela, ushazoea maisha ya mjini, unaanza kupata stress, unakufa. Jifunze biashara, hata kama utaenda kulima, lakini utakuwa tayari una background ya biashara, utajua mimi nalima nini na nikikichukua hapa market soko liko sehemu fulani. Lakini hauna background itakujia shida sana, kwa sababu ukifika ule umri wa miaka 50 kwenda juu, kwa 55 kwenda juu, nguvu zinakuwa tayari zishaanza kuisha. Pale sasa inabidi utumie vijana kupata hela. Unawatumiaje? Ni ile sasa network yako, experience yako, ndivyo unavyovitumia za vile kwamba unawatuma sasa, fanya hichi 1 2 1 2, wale vijana wanakwenda wanafanya, huku unatumia ule mtaji wako, sababu wewe tayari ushafanya savings siku nyingi, kwa hiyo hawana ujanja. Kwa hiyo unawatuma tu, nenda kafanya kitu hichi, then profit unapata. Mtu ameshindwa nyumba, anauza bei rahisi, anauza gari bei rahisi. Umemtuma kijana, nenda kayakague gari, imekuja pale, umeiona, umeinunua, na wewe unaiuza, unaweka profit, maisha yanafanya nini? Yanakwenda. Hapo tayari usharetire na unaendelea kuingiza hela kama mwanzo, na unaishi maisha marefu ya furaha. Lakini kama una background, my dear, my dear, tumechelewa, tumechelewa, lakini bado hatujachelewa. Tuna uwezo wa kufanya makubwa sana. Please pull up your socks, fanya hayo mambo, utafika mbali sana. Anza biashara kidogo kidogo, chini chini, anza face challenges, uone unapita vipi kwenye hizo challenge. What I'm saying is you need to have background of business. Why? Later on when you retire, you're going to use the youth to send them with your knowledge, experience, network. So you will use the youth to get money as you already work for a couple of years, many years, you've been saving a lot, so you can use your saving as a capital by sending youth, and you can get a lot of profit. You put a margin on the business which you send them, you run different kind of businesses because you still have brain, but you don't have energy. So you can use your brain, feed the youth, then them they can produce some money. Thank you so much for your time. Ivan the Don, I keep insisting that you need to have a business background when you are 40 plus. Thank you so much. Bye. Keep watching my videos.